Kuteseka, acha kuteseka. Je, unateswa na majini? Je, unateswa na mizimu? Je, unateswa na ndoto mbaya? Wengi wamefunguliwa. Sikia, huyu mama alikuwa anaota ndoto anafanya mapenzi na ng'ombe. Baada ya kufika RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, alifunguliwa. Sikiliza ushuhuda huu.
Wewe uliota ndoto gani?
Mimi niliota nimelala na ng'ombe.
Na ng'ombe.
Ndiyo.
Uliota na ng'ombe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce Msisi.
Eh?
Joyce Msisi.
Unaitwa nani?
Joyce Msisi.
Joyce, ati uliota ndoto gani?
Nimeota nimelala na ng'ombe, asubuhi naamka niko vibaya.
Ng'ombe anafanyia mapenzi.
Ndiyo.
Ng'ombe kabisa.
Kabisa ng'ombe.
Ng'ombe kabisa.
Eh.
Umeolewa?
Ndiyo, lakini mwanamume amenifukuza kwenye nyumba yangu na nyumba nilijenga mwenyewe, lakini akaniambia toka mpaka
Ulipotuota unalala na ng'ombe, mwanaume alikufukuza.
yaani nimekaa lakini ikiwa kila siku toka, kila siku toka, kila siku toka, kila siku toka.
Anakutoa.
Mpaka sasa hivi nalala kwa majirani.
Unalala kwa majirani mpaka mwanaume amekufukuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpendwa msikilizaji, unaweza kusikia hiyo. Anaota ndoto, analala na ng'ombe, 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 ng'ombe ndume. Hebu angalia kilo za ng'ombe imempandia mwanamke, inamfanyia mapenzi, na mwanamke anasema akamaliza kufanya mapenzi. Nishikie hapa, akamaliza kufanya nini? Mapenzi ng'ombe. Hebu just imagine cow, just imagine, akili yako irudi hapa. Hebu sema ng'ombe. Alafu sasa angalia ng'ombe anakuingilia sehemu za siri. Ng'ombe anakufanyia mapenzi mpaka anamaliza. Ng'ombe, ng'ombe. Huyo ni shetani, hizo ni jini, huyo ni mzimu, huyo ni maruani, hayo ni mapepo. Inua mikono juu. Ewe pepo ng'ombe, piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Katika jina la Yesu. Roho ya ng'ombe, roho ya ng'ombe, piga kelele uende. Piga kelele uende. Hebu sikia ndio huyo. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Ewe roho ya ng'ombe na kutoa nje. Na huyo ng'ombe, inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ng'ombe, tunakuua leo. Toka nje. Total deliverance. Makofi kwa Yesu. Unaweza kuona. Piga makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Anaota anafanya mapenzi ya nini? Na ng'ombe. Ng'ombe anamfanyia mapenzi. Hiyo ni mpya kabisa. Mwingine umbwa. Ng'ombe, ng'ombe, hebu kao, yani ng'ombe ndume amepandia mwanamke. Hata sijajua, sijamuuliza alitumia staili gani huyu ng'ombe sasa. Yani ningetaka kujua zaidi huyu ng'ombe alitumia staili gani kumuingilia kimapenzi. Kwa sababu hii ingine ni hatari sana. Inua mikono, sema ewe ng'ombe ufe katika jina la Yesu.
Kutana na mtume na nabii wa urejesho aliyepewa kipawa cha kukomboa na kuponya maelfu ya watu, Dr. Peter Nyaga.
Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mizimu, mizimu ya familia hii ni mizimu, mizimu, mizimu. Muko wangapi?
Sita.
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 Munafanya nini? Ongea.
Nihamia niende wapi mimi? Aya, siendi mie.
Auwe.
Nikamie.
Utaenda.
Siendi mie.
Nyosha mikono hapa, sema ataenda. Sema mizimu. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Hebu sikia mizimu. Sikia hiyo mizimu. Sikia hiyo.
Nasema acha kuteseka, acha kuteseka. Sikiliza, mama huyu alikuwa na majini, alikuwa na mashetani mengi. Baada ya kuombewa alifunguliwa.
Piga kelele uende wewe. Piga kelele uende.
Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Mungu Umezaliwa
Mimi nimezaliwa huko. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi mimi?
Umezaliwa humu ndani. Mumekaa miaka mingapi?
Miaka yote.
Miaka yote mnakaa ndani. Leo nakutoa uende kuzimu. Toka. Piga kelele. Ondoka, ondoka, ondoka. Aga, aga, sema kwa heri. Sema kwa heri.
Kwaheri, kwaheri, kwaheri,
Kwa heri. Kwa heri. Toto deliverance, makofi ya juu kabisa. Sema fire.
Mugusa mtu mwambie total deliverance. Mugusa mtu mwambie total deliverance.
Kila wiki tuna ibada tatu za kinabii kila siku ya Jumatano saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, kila Ijumaa saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, bila kusahau ibada ya matendo makuu ya Mungu, ibada ya maajabu Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Mtume na nabii wa urejesho ataombea mtu mmoja mmoja, atatoa unabii wa papo kwa papo.
You will serve the Lord. Oh, can we begin to have koinonia tonight? Can we begin to have koinonia tonight? Can I hear people tonight who want to speak this?